Kama mnavyoona, hawa ni kuku aina ya KROILER. Nimewafuga kwa miezi 2 na wiki 3 sasa. Maana wakati naanza ufugaji nikazingatia ushauri wa Madam Rose. Mwezi mmoja niliwapa starter, mwezi mwingine tena nikawapa grower. Baada ya hapo nikaanza kuwalisha chakula mchanganyiko. Ndio hiyo sasa wiki 3 nimewapa mchanganyiko ambao nilikuwa nautengeneza kwa kuzingatia ushauri. Lakini hapo katikati nikapitia changamoto. Hawa KROILER wako wakapata changamoto moja hivi ya kunyonga shingo kama mwingine alivyokuwa amekwisha kuelekeza hapo. Kwa wale kuku nikawatoa, nikawatenga. Nimewatenga, kuna dawa nawapa baada ya kuzingatia kwamba nilikuwa nimewanyima mashudu na mboga, lakini kama mnavyoona hapo chini, ukiangalia hapo chini kuna mboga mboga, nimeanza kuwapa mboga mboga na mchanganyiko ujao itabidi niweke mashudu kwa wingi kwa ajili ya kupata madini yale ambayo kuku akikosa, yanaitwa salmenia sijui, akikosa ndo anakuwa anapata ugonjwa wa kunyonga shingo. Walinyonga shingo kama kuku wanne. Kwa hiyo nimewatenga, sasa hizi wanaendelea vizuri baada ya kuwapa dawa. Kuna dawa moja ina vitamini E kwa wingi, ina sulfur na calcium. Kama mnavyoona, sasa hizi wanaendelea vizuri hao kuku ambao niliwatenga. Lakini banda langu ndio hii changamoto ninayopitia. Muda mwingine nikapewa ushauri, wengine wakasema sijui ni vyakula, wengine wakasema ni mafua, wengine wakasema ni nini, lakini ni ukosefu wa hayo madini, vitamini E pamoja na madini mengine ambayo yanapatikana kwenye mboga mboga na mashudu. Ndio hao banda langu ndo kama hivyo mnavyoliona. Kwa kule mbele nimewawekea kichanja kwa ajili ya kubembea kuku kama wanavyopenda. Kamera yangu japo sio nzuri sana kama mnavyoona hapo. Wako 138, lakini katika kuwachukua niliwachukua 150. Kwa wengine wamepitia changamoto kama hizo ndio wamefika idadi hiyo hapo sasa. Lakini changamoto haikuipata tu kuku hawa, iliwapata na kuku wa kienyeji pia. Wa kienyeji pia alipitia mmoja changamoto hiyo ya kunyonga shingo. Lakini saizi wanaendelea vizuri, naendelea kuwapa dozi na hiyo dawa ambayo ina vitamini E. Unaona? Ni KROILER hawa wako 138. Wana miezi 2 na wiki 3 sasa. Na hawa nilikuwa nimewatreat kwa ajili ya kutaga. Nitaka wawe kwa ajili ya kutaga. Pia ningependa kuomba ushauri pia wa chakula madam, kama ikikupendeza wakati unafanya mchanganyo, manake sina formula nzuri kwa ajili ya chakula. Hawa kuku wako 138. Ukinisaidia pia ndashukuru, kwa sababu wewe ndio mwalimu wangu na wewe ndio umenifikisha hapa. Kuku wangu wamefika hatua hii, na nichukua kwa ajili ya kujifunzia, nione changamoto, makadirio ya chakula na madawa na nini. Lakini naona jogoo wamekuwa ni wengi kuliko kawaida, kwa hiyo nitawapunguza kwa kuwauza Christmas. Inshallah kama itakuwa vyema. Kuku wenyewe niliowatenga ndo hawa, wana hiyo kasoro ya kunyonga shingo. Sasa wanaendelea vizuri. Hawa jambo wako wanne. Japo katika hao walionyonga shingo hawakuwa wanne, walikuwa sita, wawili wameshakufa, wamebaki wanne. Kwa hiyo naendelea kuwapa matibabu nje yao, sehemu yao, wanakula kama hivyo, na maji yao wenyewe nimewazidishia sana ile DCP. Kuna DCP moja ya maji inaitwa Vita Gold Plus. Ina madini ya vitamini E, ina sulfur na calcium kwa wingi.
Nilipia kwenye maji inaitwa Vita Gold Plus. Ndio nimewapa sasa. Sasa hivi wanaendelea vizuri. Leo nimekuta jambo, lakini juzi majuzi walikuwa wananyonga shingo, wanalala mpaka chini kabisa. Hasa yule mkubwa ndo kabisa. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi wanaendelea vizuri, matumaini yapo. Naona kama mnavyoona hata ulaji wake pale. Kwa hiyo ndo changamoto niliyopitia kwa kweli. Nilihisi kuku wangu wametupiwa mapepo. Nilihisi ametupiwa mapepo. Ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa ndio hivyo, nashukuru sasa hivi wanaendelea vizuri. Wanaendelea kupata chakula na wanavyokunywa maji na fly. Maana yale maji ndio yana hiyo tiba. Na fly sana. Mungu mwema. Barikiwe sana.